Kwa lipi? Muulize, hivi wewe kama haupo sasa hivi tunasema fulani ndo amekufa, kufa sikupo. Wewe kifa tutakukumbuka kwa lipi? Kwa majungu, kwa umbea, kwa uzinzi, kwa utongozaji wa mabinti, kwamba jamaa alikuwa kiboko akitongoza dem, demu achomoi. Utakumbukwa kwa hilo kweli? Hauwezi kukumbukwa kwa hilo, lakini utakumbukwa kwa mema na mazuri. Na ndio maana nasema kuishi kwako hapa duniani lazima uwe kielelezo, lazima uwe kielelezo. Wewe ni mchungaji, kuwa mchungaji ambaye ni kielelezo. Usiwe tu ili mradi mchungaji. Kuwa mchungaji ambaye ni kielelezo. Hebu itanilia muda wangu, nataka tuombe, nataka tupate kuomba. Okay, sawa. Kwa hiyo kijana ni kielelezo kizuri, kielelezo kizuri ambacho kinatakiwa kuigwa. Yaani maisha ya kijana yawe ya kuigwa, mfano mzuri wa kuigwa ambao unapelekea heshima. Na bado shida sana, mnaotaka heshima fanyeni vizuri, mtaheshimiwa tu. Kwani Mungu alimwambiaje Kaini? Alimwambia tenda vyema utapata kibali. Wewe ambao unataka kuwa unaheshimiwa, fanya mema. Baba, unataka watoto wako wakuheshimu, watendee mema. Baba upo hapa, hujachangia hata daftari la mtoto, alafu unataka tu akuheshimu kwa sababu ni baba. Haiwezekani. Fanya mema, fanya mazuri ili usidharauliwe. Ukiona mahali umedharauliwa, maana yake kuna vitu ambavyo umefanya vikainua dharau. Dharau haiwezi ikaja. Wewe ni labda niseme kwa lugha hii. Jamani, hakuna mahali shetani anaingia kama hajakaribishwa. Yaani shetani hawezi akaingia kwenye maisha ya kwako kama wewe hujamkaribisha. Mahali popote ambapo shetani anaingia ni pale ambapo wewe umemkaribisha. Kwa wale wanaosoma Biblia wanaelewa kwamba dunia inaumbwa, shetani yupo. Bustani ya Edeni inawekwa, shetani yupo. Lakini hakuweza kuyagusa maisha ya Adamu na mke wake. Kwa nini? Walikuwa hawajamruhusu aingie. Maana yake shetani kuingia ni wewe umemruhusu, umemfungulia mlango, hayaingia. Ukiona umedharaulika, maana yake kuna jambo ambalo umelifanya limefungulia roho ya dharau kuingia. Haiwezekani mtu akudharau tu hivi hivi, haiwezekani. Kuna roho ambayo wewe umeifungulia na kuruhusu ingie kwenye maisha yako. Kijana ni kielelezo cha kanisa. Tukiona tunaliangalia kanisa, tunaangalia vijana. Kama tuna vijana wa hovyo na wa ajabu, sahau kuwa na mafanikio na maendeleo, sahau. Kama tuna vijana wa hovyo na wa ajabu, sahau kuwa na jamii yenye maadili, kwa sababu kijana ndiye kielelezo. Yaani heshima ya jamii, heshima ya kanisa inamtegemea kijana. Wahubiri waliotangulia wametueleza kwa nini kijana, wamezitaja sababu ambazo sitaki kurudia. Lakini sio tu kielelezo kwenye jamii, kijana ni kielelezo cha taifa. Tunapokuwa na vijana wazuri, tunapokuwa na vijana sahihi, maana yake tunajenga taifa bora na zuri, kwa sababu hawa vijana ndio viongozi wa kesho. Nilisema hili, hawa wachungaji wote toka asubuhi, wote wamenitangulia umri, wote wote wote, na ndio maana ni makasisi. Mimi bado ni shemasi, mchungaji shemasi, wamenitangulia umri. Hawa watatangulia kutoka kwenye huduma, mimi naamini nitaendelea kuwemo. Kwa takwa la umri, kwa takwa la umri, wao watatangulia, mimi nitaendelea kuwemo. Baada ya mimi kuna wengine wanaofuata. Hawa wanatuachia sisi na sisi tunawaachia wanaotufuata. Kama sisi tunakosea, wanaotufuata Watakosea zaidi. Kwa hiyo kijana ni kielelezo cha kanisa, kijana ni kielelezo cha familia. Kwa nini familia leo zinaanza? Yaani sijajua huku, naamini na huku ni hivyo. Hivi kuna zile familia ambazo yaani mtu akija kuchumbia, zamani ilikuwa hivi, sasa hivi imebadilika kidogo kwa sababu ya utandawazi. Ilikuwa mtu anakuja kuchumbia kwenye hii nyumba, afikiri kwenye hii nyumba, anaenda kwa barozi au kwa mzee wa lile eneo. Akifika kwa yule mzee, anasema unataka mchumba, nataka kuchumbia yeye. Anawapa orodha ya familia au nyumba. Wanataka kuchumbia yeye, kwa Masanja usiende. Kwa nini msiende pale? Wachawi. Msiende, hawaendi. Ehe. Kwa Ndongishe msiende. Kwa nini? Kwa sababu hiyo familia hawana maadili. Kwa fulani usiende. Nini kimesababisha maisha ya vijana? Yaani vijana ndio wanaoleta heshima kwenye familia, lakini vijana ndio wanaosababisha familia isiwe na heshima. Kuna familia ambazo leo, yani hata kama ukienda kwa kupotea, wakasikia wameenda kuchumbia, watakutafuta tunaenda kwa asili, tunataka tukuokoe rafiki yetu, usije ukaangukia mahali pabaya ukasema tukukwambia. Hii familia hii unavyowaona hivi, huyu mama kwanza anampiga mme wake na watoto wake ni wagomvi ajabu, wana tabia mbovu ajabu. Lakini nini ambacho kimesababisha? Ni kwa sababu sio kielelezo, kuna mabaya yanayofanyika kwenye hiyo familia. Kijana, kijana, jamani, unaanza usemi, inakuja mwenendo, inakuja upendo, inakuja imani, unakuja usafi, si ndio? Weka basi moyoni ili kauli mbiu yetu inoge. Kijana, basi naamini mpaka Jumapili tutakuwa tumeipata vizuri. Okay? Okay, niseme jambo hili. Niseme jambo hili afu tukaombe. Sasa bahati mbaya hapa mtu ukisimama muda unakimbia sana. Unakimbia sana. Kimbia sana. Sasa kuna maeneo matano ambayo maeneo haya ndiyo yanayomfanya kijana awe kielelezo. Maeneo matano au mambo matano ambayo kwenye hayo kijana unatakiwa kuwa kielelezo. Eneo la kwanza, usemi. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Eneo la kwanza ni usemi. Kwa sababu nazungumza na makutano, tamani nizungumze tu vijana. Jamani, usemi ni kielelezo cha kila mtu. Uwe mama, uwe baba, uwe bibi, usemi wako ni kielelezo. Maandiko katika kitabu cha Mithali, sitakupa mstari wangapi, lakini nasema hivi: hata mpumbavu akikaa kimya huonekana ana hekima. Yaani ile kumjua kwamba huyu ni mjinga au ana akili hahitaji elimu ya shuleni. Unapomsikia mtu anaongea utajua kwamba huyu ni mpumbavu au ana akili. Kwa hiyo usemi ni mojawapo ya kielelezo ambacho kinamfanya kijana awe mfano wa kuigwa au awe kielelezo. Mithali 6:2. Naomba nikote haraka haraka tu tukimbie kwa sababu muda sio rafiki. Maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, nawe umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Maisha mengi ya vijana na watu wengi yanaharibiwa na maneno ya vinywa vyao wenyewe. Nirudie hili, inawezekana mtu hajasikia. Yaani Kuharibikiwa kwingi ambako mtu anaharibikiwa, wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao wenyewe. Kwa wale wasiojua Biblia, Yohana 1 kusoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa sita, na ukaenda mstari wa 12, maandiko anasema, ni koti labda wa 12, kwamba naye neno akafanyika mwili. Maana yake neno linalotoka kwenye kinywa chako lina uwezo wa kufanyika kuwa mwili, kuwa tendo, kuwa uhalisia. Kile unachokisema hata kama hakipo, lakini kwa sababu unakisema, unakizaa kwenye maisha yako, unakizaa kwenye ndoa yako, unakizaa kwenye biashara yako, hata kama hakipo. Mithali akasema neno hili la hekima sana: umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, nawe umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Sikubaliani sana marafiki, sikubaliani sana na marafiki sana, sikubaliani sana, kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Unaelewa kwa nini Mungu anapatikana mahali pasili? Kwa ajili ya usalama. Kila mtu angemwendea. Usiyafunue funue sana maisha yako. Kuna wengine wanakuuliza tu, wanakuuliza ndoa yako, wanakutega tu maneno fulani ili na wewe useme. Na vile ulivyo ajabu, wewe ni mwepesi sana kufunguka. Mwenzetu umejaliwa imani ya kumwamini kila mtu, lakini mimi nakwambia hapa kuna mwingine anakuchekea usoni, rohoni anakusagia meno. Kuna mtu anatabasamu hapa nje, lakini moyoni ana hasira na wewe. Na wewe kwa vile ni mjinga unasema oh wow, ni mpendwa mwenzangu, lakini kumbe unamkumbatia shetani ambaye anataka tuingie kwenye target. Anakuchokonoa chokonoa kwa viswali hivi, jana niliona kama ulikuwa haukuwa sawa kweli kwenye ndoa, au ulikuwa umegombana baba fulani. Na wewe ulivyo mjinga na mpumbavu unasema unajua bwana, yani huyu mwanaume nimechoka kumvumilia, jana tu nimeona SMS mbaya. Kwa kuwa umefunguka namna hiyo, umeingia kwenye tanzi mwenyewe. Na mimi nakwambia ya kwamba maisha yako kielelezo mojawapo ni usemi wako. Usemi wako unaibomoa ndoa kwa usemi wako, unayabomoa maisha kwa usemi wako, namna ambavyo unasemea na kujisemea mwenyewe, alafu unajikuta uko kwenye tanzi. Huyo unayemweleza anakutengenezea mtego mahali fulani, na huyo huyo unayemweleza ndiye atakayeenda kuambia watu, jamani, huku kimeumana vipi wewe fulani. Chunga usemi wako, linda sana usemi wako, kwa sababu usemi ndio ambao unakufanya uwe kielelezo. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nalipenda andiko hili. Heri mtu yule asiyekwenda katika njia, heri mtu yule asiyekwenda katika baraza la wasio haki. Hebu ni koti vizuri. Koti vizuri kama inanitoka hivi. Kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Mamizaa ya kipumbavu. Wewe ni mama mtu mzima na mamizaa na mabinti, unakuwaje kielelezo? Yaani unazungumza mambo ya ajabu ajabu tu, sema utani tu, utani tu. Mungu aliumba kwa neno. Kila neno nalolisema lina uhalisia wake. Moja ya vitu ambavyo sivipendi, sipendagi utani mimi, kwa sababu hakuna neno ambalo unalitamka ni free. Kila neno limebeba roho. Kama ni neno baya, limebeba roho mbaya. Hautasema kwamba ni utani. Kwani Yesu amesemaje? Tutahukumiwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Yaani neno ambalo nalisema leo linakungoja siku ya hukumu uje uliseme, na kwa neno hilo hilo unahukumiwa. Unamkumbuka yule mtu aliyesema hivi ya kwamba Bwana, nakujua ya kwamba wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Yesu alisemaje? Alisema na kuhukumu kwa maneno ya kinywa chako. Chunga sana usemi wako, chunga mno. Okay, usemi ni hatua ya mwisho kabisa katika mchakato wa mambo matatu. Yaani mpaka inafikia mtu amesema, yanakuwa yamefanyika mambo mawili makubwa.
Alafu mtu ndo anasema. Kwa hiyo ili ubadilishe usemi, lazima uanzie kwenye hayo mambo mawili yanayotangulia. Vijana wengi mna lugha za kihuni, alafu lugha za kihuni mnaanza kuzileta kanisani. Hii ni ajabu kuona dunia inaingia kanisani. Leo hii kucheza mapiano kanisani ni jambo la kawaida, na kwa uzuzu na upumbavu wa watu wanashabikia kwamba kisasa kisasa ni jambo la kawaida. Yani wanashangilia kabisa kisasa. Wewe hakunaga kitu cha hivyo. Kwa nini kinafanya vijana wadharauliwe? Si usemi? Mazungumzo ya vijana mengi ni aje? Si ya kipumbavu, ya kijinga. Yaani si mpo hapa vijana, hebu mkikaa wanne watano mnazungumza nini? Unamwona yule dem, yule dem noma yule. Ah, ile piskali. Ase jamaa yangu unajua jana ni mazungumzo ya kipumbavu yasiyo na maana. Ndio maana mnadharauliwa. Yesu amesemaje? Nalosema sirini linafunuliwa wazi. Hamwezi mkazungumza mazungumzo ya kipumbavu yakabakia pale pale. Sijajua kama mnawafuatilia wahubiri wanaohubiri na kufundisha hapa. Wanasema ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu nani? Humharibu rafiki. Mmekaa wanne watano. Mimi nakuhakikishia kwenye kusanyiko hili, vijana mkikaa wanne watano, hakuna anayewaza biashara. Mna mazungumzo ya kipumbavu ya kijinga tu, yani mambo ya ajabu ajabu tu. Yani hakuna hata mmoja ambaye ana future, anazungumza future, anasema kwamba kwa kweli mimi natamani kuwa na biashara kubwa, na mimi nawaambia nitaanzia mahali hapa, nitaenda hapa. Mkikutana ni mazungumzo ya ajabu ya kipumbavu na kijinga. Na ndio maana hamna la maana hata mkikaa kwa wakubwa, hamna la maana. Mimi nakuhakikishia kama kuna mtu umri umeenda hapa, kaa katikati ya vijana wasikilize. Aidha watanyamaza, aidha zitaanza mada za mafumbo. Yaani wataanza kukuzunguka hapo, wanataka kusema upumbavu na wewe upo, wanaanza kuitafuta lugha. Watakupatika hata kajina fulani tu hivi, watakupa kajina pap, alafu wanaanza kukasema hako kajina pap, wanakugonga, wanazunguka, lakini wanachozungumza ni upumbavu, ni ujinga. Na mimi nakwambia, fuatilia kijana ambaye anasema huyu kijana ni mfano wa kuigwa. Hana makundi ya kipumbavu, hana mazungumzo ya kipumbavu, hana mazungumzo ya kijinga. Ndani yake anazungumza future. Kwa lugha ya kibiblia naweza kukwambia maisha ya ujana ndiyo maisha ambayo mtu anajenga future yake. Maisha yajengi uzeeni, waulizeni wazee. Maisha yanajengwa ukiwa kijana. Ndio maana wahubiri wengi na wahudumu wengi wameanza kuhubiri wakiwa vijana. Ndio wakati wa kujenga maisha yako. Bahati mbaya sana wamezungumza hapa, vijana wengi mnataka kulelewa. Hebu acheni huo ujinga. Tena mimi nizungumza na vijana wa kiume, acheni huo ujinga. Na vijana wa kike acheni. Kwa nini? Kwa sababu ndani yenu usemi umeharibika. Hauwezi kuwa kielelezo kizuri kama usemi wako ni mbaya. Mungu akupe neema hiyo. Hauwezi kabisa. Kwa hiyo ili usemi wako ubadilike, mambo haya mawili ni usemi. La tatu ndio usemi. Ukienda kwenye Wakorinto 13, Wakorinto wa kwanza 13:11, jambo la kwanza linalojenga usemi ni fikra. Fikra au mawazo. Wewe kama una mawazo mabaya, sahau kusema vizuri. Sahau. Mtume Paulo anasema wakati akiwa mtoto mchanga alifikiri kama mtoto mchanga. Manake Paulo alikuwa mkubwa, lakini fikra zake za ndani zilikuwa za kitoto, ambazo zilipelekea afahamu kama mtoto, aseme kama mtoto. Lakini Biblia inasema nilipokuwa mtu mkubwa nilifikiri kama mtu mkubwa, nilifahamu kama mtu mkubwa, Na nilisema kama mtu mkubwa. Kwa hiyo usemi wa Paulo ulijengwa na fikra za Paulo, ulijengwa na ufahamu wa Paulo. Mimi labda niwaulize vijana, unafikiria nini juu ya maisha yako? Unafikiria nini juu ya future yako? Kwa sababu hauwezi kusema kitu ambacho hukifikirii. Vijana wanajitamkia mabaya kwa sababu fikra zao zimeharibika, ufahamu wao umeharibika, kwa sababu fikra ndizo zinazojenga ufahamu. Na uzee wake analifanya tendo la ndoa. Binti una miaka 16,
Unaenda wapi? Unakimbilia nini? Kijana una miaka 20, unakimbilia wapi? Hebu jaribu kufikiria juu ya maisha yako mwenyewe. Fikiri kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Fikiria hayo. Ukifikiria hayo, kuna ufahamu. Unafahamu nini kuhusu uchumi? Unafahamu nini kuhusu biashara? Unafahamu nini? Vijana wengi hawana ufahamu kwa sababu fikira zao zimeharibiwa.